Tuko swala la kitaifa na lazima tuwe kama taifa. Kwa siri nikuibie siri kidogo tu. Mimi nimepenyezewa taarifa kidogo na kocha hapa kanitumia message.
Exclusive.
Tumetumia message hapa, kipindi cha kwanza wanakufa goli tatu.
Kipindi cha kwanza
Goli tatu. Wewe unajua wanafunga nani?
Hiyo habari imetoka wapi?
Nimetumiziwa na kocha hapa, amenitumia message.
Kocha.
Au nikuoneshe message.
Yaani kocha kashaucheza tayari mpira.
Kisha maliza tayari.
Hebu ngoja nikae. Ngoja nikae karibu na jamaa yangu.
Kisha maliza mechi tayari.
Umeshanielewa? Sogea, sogea hapa, sogea karibu hapo, usikae mbali.
Chuma tatu. Alafu taarifa nyingine
Tupe exclusive kwanza. Tunaanza. Umepata taarifa, umepenyezewa ujumbe kwamba
kwamba leo kipindi cha kwanza wanakufa goli tatu
Burkina Faso.
Burkina Faso. Alafu cha pili leo tunaoa dada zake Azizi Ki.
No?
Dada zake Azizi Ki. Taarifa leo unayo?
Ah, sina.
Sasa mpira ukiisha nitafute. Mimi lazima niwe na dada yake Azizi Ki. Tunabadilishana, haiwezekani. Brother.
Achukua Mobeto wetu.
Mobeto wetu wanambeba na sisi. Sasa leo tunawapiga chuma tano na dada zao tunawabakisha hapa.
Tunachukua na dada.
Na ushemeji ndio unakamilika.
Tunaondoka naye.
Brother. Tunabadilishana hapa.
Hizo ni za moto umepenyezewa.
Za moto za kutoka ndani wewe huwezi kuzipata.
Ng'ombe 30 anatoa. Kipindi cha kwanza goli ngapi?
Kipindi cha kwanza goli tatu, kipindi cha pili goli mbili, tunamaliza.
Tunaondoka na dada.
Na madada wale tunawavuta.
Tunaondoka nao.
Ng'ombe 30 tuna pa kuziweka. Ng'ombe 30 tuna pa kuziweka, tatu tuzipeleke kwao.
Si tuna mahesabu mengi.
Zile ng'ombe 30 zile alizotoa hatuna pa kuziweka, sisi tutarudishie.
Nataka warudi.
Maana tukienda kumchukua dada sasa tutadai mahali. Tutachukua zile ng'ombe 30 tunawapa.
Tunawapa zile zile.
Tunawapa.
Maisha yanaendelea.
Ngoma draw.
Maisha anaenda blaza.
Ngoma draw. Ngoma.
Mimi na furaha.
Bwana, Taifa Stars mpaka dakika hii unadhani ina mapungufu yapi kwenye hii michezo?
Kwenye hapa mapungufu mimi siwezi kuyadoubt sana kwa sababu tulikuwa tuna test mitambo. Sio, umeelewa? Tumeona mahala gani pana udhaifu na mahala gani panatakiwa pakamilike. Kwa hiyo leo tunaingia na kikosi ambacho tulishakiangalia kwamba tuingie na kikosi gani. Kwa sababu leo Afrika inasimama kwa muda mfupi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wale lazima leo tunakuja na kikosi tofauti kama walivyokuwa na wanatuonaona vile, leo tunakuja na kikosi tofauti.
Nakubali.